Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie historia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Historia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inahusu eneo la Afrika ya Kati, hasa katika beseni ya mto Kongo ambalo wakazi wake leo wanaunda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao mimi naitwa Mukuye ama Mukutomboka. Wakazi wa kwanza huaminiwa kuwa wawindaji wa jamii ya Wasani na ya Wabilikimo. Katika karne za BK walifika wahamiaji wa Bantu wenye ujuzi wa kilimo na uhunzi. Jina la Kongo lahusiana na mto Kongo unaopitia nchi yote na pia katika ufalme wa Kongo uliopatikana zamani katika sehemu za magharibi za Angola na Kongo ya leo. Mnamo karne ya 15 wakati wapelelezi wa kwanza wa Wareno walipofika kwenye pwani za Afrika, miliki kubwa katika nchi ya Kongo ya magharibi pamoja na Angola ya kaskazini ilikuwa ni ufalme wa Kongo. Wakati wa uenezaji mkuu, ufalme huu ulianza kwenye mwambao wa Atlantiki na kuendelea hadi mto Kwango kwenye mashariki. Halafu maeneo kutoka Pointe Noire leo inaitwa Jamhuri ya upande wa kaskazini ya Kambinda na upande wa kaskazini hadi mto Loje ambao leo huitwa Ambriz katika kusini, ambayo inapatikana huko kusini. Mtawala alikuwa na cheo cha Manikongo na ufalme uligawiwa katika majimbo sita. Baada ya kufika kwa Wareno, wafalume na matabaka ya juu walikuwa Wakristo. Ufalume uliporomoka kutokana na vita vilivyosababishwa na biashara ya watumwa na kuingilia kwa wafanyabiashara ya watumwa katika siasa ya ndani. Hata hivyo, nasaba za watawala waliotumia cheo cha Awene Kongo waliendelea kukaa katika mji mkuu wa kale Mbanza Kongo, iliyobadilishwa jina kuitwa San Salvadori hadi mnamo mwaka 1914 ambako Wareno walifuta mabaki ya uhuru na kufanya eneo lililobaki sehemu kamili ya koloni lao la Angola. Upande wa kusini, kuanzia karne ya 17 kulikuwa na ufalme ulioitwa Dola la Kazembe, koloni binafsi la mfalme kuwa koloni la Ubelgiji. Lakini ukifika huko Kongo utaona picha za watoto waliokatwa mikono kama adhabu chini ya Leopold wa pili zilienea na kusababisha madai ya kumuondolea utawala wa Kongo. Nchi jinsi ilivyo ilianzishwa kama dola huru la Kongo likiwa mali binafsi ya mfalme Leopold wa pili wa Ubelgiji. Historia yake ni aibu na ya ukatili kupindukia. Ama hakika alifanya unyama ambao haustahili kupongezwa, unastahili kukemewa, pengine adhabu yake anaijua Mungu. Utawala wa mfalme ulionekana kuwa wa kinyama na upinzani dhidi yake ulikuwa katika nchi nyingi za dunia. Kuna kipindi hata wenzake wazungu walimpinga huyu jamaa. Hatimaye alipaswa kukabidhi koloni lake binafsi mikononi mwa serikali ya Ubelgiji iliyomlipa fidia kwa mali zote aliyoacha. Kati ya mnamo mwaka 1908 hadi mnamo mwaka 1960 ilikuwa koloni la Ubelgiji baada ya kuhamishiwa mikononi mwa serikali ya Ubelgiji. Katika miaka 1925 hadi 1946 maeneo ya Rwanda na Burundi yalitawaliwa kama sehemu za Kongo ya Kibelgiji. Wabelgiji walijitahidi sana kuboresha hali ya maisha ya wenyeji baada ya miaka mibaya ya Leopold wa pili. Nia ilichelewa kuonekana hali halisi kwa sababu utaratibu wa kulazimisha Afrika kufanyia kazi kampuni na shirika kubwa iliendelea hata bila idhini ya serikali mpya, ukadai vifo vingi. Sasa ni kwamba kwenye uwanja wa elimu, matibabu na mawasiliano, jitihada za siasa mpya zilionekana zaidi. Kongo ilikuwa kati ya nchi chache ambako lugha za kienyeji zilifundishwa shuleni kwa sababu shule nyingi ziliendeshwa na wamisionari. Kwa upande mwingine, ubaguzi wa rangi uliwaruhusu Waafrika wachache sana kufikia ngazi za juu za elimu. Makampuni makubwa ya migodi kama vile Societe Generale na Union Mina du Haut Katanga yalichimba madini hasa katika jimbo la Katanga. Makampuni haya yalikuwa na athira kubwa. Katanga ilikuwa maarufu kwa shaba iliyochimbwa huko, halafu pia kwa uraniamu iliyotumiwa kwa mabomu ya kwanza ya kinyuklia ya mnamo mwaka 1945 ya Marekani. Lakini tukiangazia upinzani, baada ya unyama wa miaka miwili, upinzani dhidi ya utawala kikoloni ulikuwa hafifu. Kuanzia miaka 1920 Wakongo wengi walionyesha upinzani huo katika mahudhurio katika madhehebu mapya ya wafuasi wa Simon Kimbangu yaliyopigwa marufuku na Wabelgiji kuanzia mnamo mwaka 1926. Hapo ajimu unajifunza kwamba Wakongo hawakukubali utawala wa Kizayuni ama utawala wa Wabelgiji ama utawala wa wazungu. Wewe je, ungekubali utawala wa wazungu?
Kwa mimi kutokana na asili yangu ni mtu wa Kongo, kwa hiyo swali nisingelikubali, na mpaka sasa hivi namshukuru Mungu nipo katika nchi ambayo ya amani. Nimehamia Tanzania na wazazi wangu, Kongo ni nyumbani, ila nitarudi. Kwa sasa sihitaji tena hilo jambo litokee, sababu kwa nyuma Uzembe ulifanyika na viongozi wetu. Ni hilo.
Sasa ni kwamba marufuku hiyo ya Wabelgiji ilianza kufanya kazi mnamo mwaka 1926. Sasa ni kwamba tangu mwaka 1950 upinzani uliongezeka na kuonyesha pia uso wa kisiasa. Wabelgiji ambao hawakujiandaa kwa madai hayo yalipaswa kukubali uchaguzi wa halmashauri za vijiji na miji kwa mnamo mwaka 1957. Lakini ilipotimia mnamo mwaka 1958 vyama vya kisiasa vilikubaliwa. Harakati mbili muhimu kati ya hizi ilikuwa ni Abako Alliance di Bakongo chini ya Joseph Kasavubu na MNC Movement National Congress chini ya Patrice Lumumba. Mwaka 1959 mkutano wa wanasiasa wa Wakongo ulidai uhuru wa nchi. Yaani ilikuwa hiyo ni mnamo mwaka 1959 ambapo mkutano wa wanasiasa wa Kongo ulidai uhuru, mwisho wa ukoloni na uhuru. Hapa patamu. Wabelgiji walijaribu sana kuchelewesha harakati hizo za ukombozi, lakini baada ya kutambua matatizo ya serikali ya Ubelgiji ilitangaza mnamo Januari 1960 kuwa uchaguzi utaendeshwa haraka na baada ya miezi 6 Wabelgiji watakabidhi nchi kwa wenyeji. Chama cha Patrice Lumumba kilishinda kwa kura nyingi, naye akawa kiongozi wa kwanza wa nchi huru kama waziri mkuu. Hapa ni kwamba koloni la Kongo ya Kibelgiji lilipata uhuru tarehe 30 Juni 1960. Kati ya tarehe 27 Oktoba mnamo mwaka 1971 mpaka tarehe 17 Mei 1997 chini ya utawala wa dikteta Mobutu, nchi ilijulikana kama kwa jina la Zaire. Leo hii Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watu wanaishi kwa amani. Ama hakika Afrika tulipitia mapito mengi. Leo Afrika ni huru, lakini bado sisi tumeingia kwenye utawala mbaya zaidi kuliko utawala ambao tumewahi kushuhudia, ni utawala wa kiimani. Leo hii tumeandikiwa dini na mambo kadhaa. Leo tunatawaliwa kwa njia ya kiimani. Unaambiwa ni nadra tajiri kuingia katika ufalume wa mbinguni, lakini wazungu ni matajiri hao hao walioanzisha imani. Akili ya kuambiwa changana na yako. Hii ni HMG, changanya na yako. Back to Congo Movement.